Kwenye jamii tunazoishi, mara nyingi kunakuwa tunaishi either na wazazi, walezi, majirani au saa nyingine ni sisi wenyewe ambao wanapitia changamoto za magonjwa ya muda mrefu, magonjwa kama sukari, pressure, cancer, arthritis na magonjwa mengine ya muda mrefu au gout wengine. Na mara nyingi huwa tunaweka focus kubwa sana kwenye kutibu ugonjwa. Kwa hiyo mtu atumie dawa za pressure, atumie dawa za sukari, atumie dawa zake au afanye kwenye treatment na vitu kama hivyo, attend clinic, ambayo vyote ni sawa na vyote vinapaswa ili kujenga afya ya mtu. Lakini kuna sehemu moja ambayo kidogo huwa tunasahau, aidha ni sisi wenyewe au wale tunaohudumia, swala zima la jinsi gani huu ugonjwa unaathiri maisha yao ya kila siku, kuanzia swala zima la ufanisi. Naitwa Juliet Seba, ni daktari Tanzania na mtafiti. Mfano, mtu ambaye anaumwa kila siku anatumia dawa, labda zile dawa na zenyewe zinachangia kumchosha, zinafanya ufanisi wake upungue. Lakini kama ni wewe, kuna uwezekano zile dawa pia zinakufanya ule sana, na kwa sababu hiyo umeanza kunotice unanenepa, na hicho kinakufanya usiwe comfortable na mwili wako. Labda kuna vitu ambavyo hupendi, hukuwahi kuwa na tumbo kubwa, sasa hivi umeanza kuwa na tumbo kubwa kwa sababu ya treatment fulani unazopitia. Hiyo inaweza kuathiri jinsi ambavyo wewe unajichukulia, jinsi ambavyo unafanya kazi, how you present yourself and how you carry yourself. So swala zima la afya ya akili linaenda moja kwa moja na hawa matibabu ambayo yanaendana na haya magonjwa ya muda mrefu. So napenda sana kuongelea hichi kitu na napenda sana tutambue kwamba kuna umuhimu wa kuongelea swala la afya ya akili tunapoongelea wagonjwa wa pressure, tunapoongelea sukari, cancer, gout, arthritis na magonjwa mengine ya muda mrefu, kwa sababu hivi vitu vinaathiri afya ya mtu ya akili, vinaathiri jinsi gani anajiona, anajichukulia, vinaathiri hata jinsi gani watu wanamchukulia yeye, na hiyo inaweza kupunguza ufanisi. Ingia Doctor Rafiki Africa YouTube, andika Doctor Rafiki Africa, nenda angalia episode imeandika afya ya akili na ugonjwa wa kansa. Pale tumeongelea kansa, lakini tunaongelea pia na magonjwa mengine na ni jinsi gani unaweza wewe kama ni mhanga ukapata msaada, lakini pia kama unaishi na mtu mwenye haya magonjwa akapata msaada kwenye swala zima la afya ya akili. Karibu sana Doctor Rafiki Africa. Bye.